Yo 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 yo, hii ni Kiswahili TV na huu ni mwendelezo wa kigongo kikali kabisa kinachoenda kwa jina la Revenge. Basi ndani ya Revenge matukio ni mengi, mambo yameweza kutokea huku na kule, hususa tu ni vita kati ya Mirani pamoja na kijana anayejulikana kama Hazard ambaye ni ndugu wa Rehani. Hao wote wawili basi wanamgombania mwanamama au binti ambaye anaitwa Rehani. Kumbuka tu kijana Mirani alifanikiwa kufunga ndoa na Rehani, lakini lengo lake alikuwa ni ile ndoa, lengo lake ilikuwa ni ndoa na kulipiza kisasi. Lakini mwisho wa siku akajikuta amezama katika penzi la mwanamama Rehani. Na sasa baada ya kuvunja ile ndoa, basi anajikuta bado anamhitaji binti anajulikana kama Rehani. Kwa hiyo Mirani anapambana kuhakikisha anarudisha upendo, anarudisha mahusiano yake ya mwanzo ambayo alikuwa anayo yeye na mwanamama Rehani. Lakini upande wa pili kuna kaka wa Rehani, ndugu wa karibu. Kama tunavyojua tamaduni za ndugu zetu wazungu, unaweza ukamwoa dada yako, shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa binamu, mtoto wa mama mdogo. Basi Azadi yeye anasema tangu utoto wao, tangu wakiwa wadogo, alitokeaga sana kumpenda mwanamama au binti Rehani, lakini hakuweza kumweleza, hakuweza kufungua mdomo na kumwambia. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hivi sasa anapambana naye kuhakikisha kuwa baada ya Mirani kumbwaga Rehani, yeye anabaki kwenye mahusiano. Kikubwa ni kipi? Na ni kuibuka kidedea kati ya Mirani pamoja na kijana ambaye anapambana kuhakikisha kuwa anamnyaka binti anayeitwa Rehani ambaye pia ni ndugu yake kwa mbali. Huyu kijana anajulikana kama Hazard. Lakini vipi mwanamama Rehani, yeye maamuzi yake ni yapi? Atakubali kuolewa na ndugu yake unayemuona kwenye picha ambaye anajulikana kama Hazard, lakini au atarudisha ndoa yake kwa mume wake wa zamani ambao alikwisha kufunga ndoa ikavunjika, ambaye unamuona kwenye picha ambaye anajulikana kama Mirani. Yapi mengine zaidi? Vipi, siri gani bibi anaificha hususan kuhusiana na kifo cha wazazi wa Mirani? Yapi mengine atakayojiri ndani ya tamthilia yako unayoipenda inayojulikana kama Revenge? Kumbuka tu yatakayojiri ni hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Cha msingi bado hujasubscribe, karibu sana. Hii ndio time yako, karibu sana Kiswahili TV.